Yes, karibu mtazamaji katika kipindi chetu cha Maisha ni Fumbo kinachoruka hapa hapa katika chaneli hii ya First TV TZ. Kipindi hiki kama kawaida kinakuletea simulizi mbalimbali za watu mbalimbali ama watu tofauti tofauti. Lengo kubwa ni kutaka kukuelimisha, kukufundisha, lakini pia kukuburudisha vile vile kupitia simulizi hizi ambazo watu wenyewe wanatuletea au watu wenyewe wanazisimulia kupitia chaneli hii ya First TV TZ. Na leo hii kama kawaida tumerudi tena, tupo katika simulizi ile ile ya Majuto ya Halima. Tukiangalia katika episodi iliyopita, episode namba 5, tuliweza kuona kwamba Halima sasa ameshaingia katika dimbwi la mapenzi, mapenzi yamemchanganya, lakini pia ameweza kuhitimu masomo yake ya kompyuta chuoni. Sasa wanafanya graduation pale chuoni kwao. Itakuwaje? Na baba yake alikuwa ameshakataa kurudi kufanya sherehe aina yoyote hata kama ikiwa ni ya chuoni. Tuendelee kupata uhondo hapa tukiwa pamoja na Mr. Rama hapa. Ni mimi ndugu yako Mr. Ink. Either you like you can call me MK. Na usisahau kusubscribe, kulike, kucomment ili uweze kupata mambo matamu kupitia chaneli hii. Bwana Rama, karibu uendelee kutupa uhondo wa simulizi hii.
Asante. Kwa hiyo tunaingia katika episodi ya 6. Sawa. Tukiwa bado ndani ya studio yetu nzuri ya First TV.
First TV TZ.
Mama akaenda sebleni. Mzee Shabani, yani alikokaa Mzee Shabani si ameitwa, EP amemtuma. Mama alifika akakaa na yeye kisha akamwangalia Mzee Shabani, yani yuko katika mudi gani? Yani alikaa akamwangalia mume wake. Akagundua mmeo yuko katika mudi nzuri. Si unamjua mtu wako. Mtu na mtue bwana, wanajuana, watu waliishi muda mrefu kusomana, au sio? Naona wote yani basi mama alivyogundua hivyo ndipo akaanza kumpa hiyo taarifa ya Halima kwenda katika sherehe ya kumaliza chuo. Kumbuka marufuku ya mzee, je, itavunjwa na atakubali kweli? Basi mama akamtazama mume wake kwanza bila kuongea chochote. Unaona? Akamtazama tu. Si mzee akamwona mke wake anamwangalia tu. Unaona? Mzee akagundua mkewe anataka kuongea jambo, ndipo mzee akambidi amuulize mzee, vipi, una jambo gani? Maana unavyonitazama inaonyesha una kitu unataka kuniambia. Basi sema. Mzee alisema huku sura yake ina furaha, yani kaikunjua tu. Mama akashusha pumzi, kisha akamwambia mume wake, mume wangu, Halima amemaliza chuo na kesho kutwa ndio sherehe yao. Unaona, anaanza kutoa taarifa mama sasa. Kesho yake mama, yani kabla mama hajaongea zaidi, mzee akamkatisha pale pale, si unajua? Unaniletea tena habari za Halima na sherehe zake? Si nishakataa au sikueleweka? Mzee alisema, nafahamu ulishakataa, ila sherehe ya sasa ni muhimu zaidi na tunatakiwa na sisi tuwepo wazazi, wanachuo wanakwenda na wazazi wao. Mama aliongea hivyo. Mzee aliposikia hivyo akatafakari kwa takriban dakika moja, kisha akasema, sawa, nimekuelewa. Kama na wazazi watakuwepo hapo sina shaka tena, ila wewe ndio utaenda, mimi sitokwenda. Kwa nini tusiende wote baba Halima? Mama alisema. Hapana, kesho kutwa nitakuwa sehemu kuna dua. Sasa siwezi kuacha hilo jambo niende kwenye sherehe. Wewe ukienda inatosha, Mzee Shabani alisema. Sawa, ni hilo tu nilikuwa nafikisha. Ngoja nimpelekee jibu, maanake alikuwa kisha kuwa mdogo kama Petoni, si huko anasubiri. Mama alisema hivyo kisha akainuka. Sasa alishindwa, yani mzee sasa akamwambia, sasa alishindwa nini kuja kuniambia? Akamwambia, ameogopa ulipomweleza siku ile, si anakumbuka. Mama alisema huko anatoka nje kuelekea aliko Halima ili akampe jibu. Alifika akamkuta Halima amekaa anachambua mchele.
Mama akafika akamwangalia Halima, kisha mama akatabasamu. Halima alipoona tabasamu la mama yake akapata jibu la matumaini. Sino mjua, mnajua hata nyinyi sura ya tabasamu ni ishara ya upendo na amani. Tabasamu linawakilisha kitu cha furaha moyoni kwa mtu. Huwezi kutabasamu huku unakamuliwa jipu. Basi Halima alipoona hivyo, ile hali ya mama yake kuja na tabasamu, akapata matumaini. Mara akaamua kumtania kwanza mama. Mama akamtania kwanza Halima, akamdanganya. Halima mwanangu, mambo yameshindikana, amegoma. Mama akamdanganya kwanza. Mama kweli? Jamani, mimi nitafanyaje? Halima amekuta amebadilika na kuanza kulalamika. Ndipo mama akamweleza ukweli, mwanangu, baba yako amekubali na tunaenda mimi na wewe na kakako Thabiti. Yeye baba yako hataenda, yeye atakuwa ameenda kwenye dua. Mama alivyoongea hivyo, Halima kwa furaha alijikuta amemkumbatia mama yake. Swala lilikuwa linamuumiza kichwa sana Halima. Inawezekanaje asiwepo kwenye sherehe? Hivi kweli ne? Singekuwa sio nani. Basi Halima alifurahi. Halima na mama yake ni pete na kidole. Na mama amekuwa kiungo kikubwa sana kwa Halima. Kama anahitaji kitu chochote kwa baba, basi anamtumia mama. Baada ya jibu hilo, Halima akachangamka, akapika kwa bidii. Baada ya chakula cha usiku, sawa, wakati Halima amelala chumbani kwake, mara Don Lama akapiga simu. Tuna simu saizi. Halima akampa taarifa za Don Lama za sherehe ya kumaliza chuo. Unaona? Ukakubaliwa, anaanza kuitana. Waliongea mambo mengi, si unajua hata wapenzi wakiwa wanaongea huongea vitu vingi, vingine hata havina maana, ili mradi wanaongea tu. Halima alipomaliza kuongea na Don Lama akajaribu kumpigia Epi, ikawa haipatikani. Anawapa taarifa sasa, nimekubaliwa. Akaamua kumwandikia SMS kwamba amekubaliwa kuhudhuria sherehe. Baada ya kuandika SMS akalala. Sawa? Hiyo siku ikawa imepita. Kesho yake Halima akaenda chuoni. Kulikuwa na maandalizi kwa ajili ya sherehe pale chuoni. Ndipo akakutana na rafiki yake Epi. Sasa wakapanga mikakati yao jinsi ya kuhudhuria hiyo sherehe. Kila mmoja alimwalika na wale jamaa sasa mpenzi. Yaani Halima alimwalika Don Lama na Epi alimwalika Danieli. Wakati wanakuja na wazazi. Baada ya kufanya maandalizi yao chuoni, wote wakarudi manyumbani kwao. Siku ya sherehe ikawadia, wanachuo wakahudhuria na Halima ni miongoni mwao. Halima aliongozana na mama yake pamoja na mdogo wake Thabiti. Don Lama na Danieli nao walifika hapo, ingawa walikaa pembeni. Si unajua Halima yuko kwenye ulinzi wa mama na Thabiti. Lakini pamoja na hayo, Halima alitafuta nafasi. Akakutana na Don Lama. Ogopa watu. Wakati wakiongea na Don Lama, Don Lama akamsifia Halima amependeza na nguo alizovaa, yani za kujistiri. Si unajua alikuwaga anakwenda na zile sasa siku hiyo si anaenda na mama, lazima avae vizuri. Kumbe Don Lama akawa anapenda jinsi alivyokuwa amependeza. So wao kila wakitoka walikuwa na mavazi vile vinani nani, jinzi, vimini, vigauni. Siku hiyo unaona? Siku hiyo Halima akafurahi. Unaona? Hapo Halima naona wameandika kwa mwandiko wa nani? Halima kwa furaha alijikuta amemkumbatia yani imekosea hapa. Sorry. Waliongea hapo, unaona wako sasa pale wanaongea. Kisha Halima akarudi kukaa na mama yake. Don Lama na Danieli hawakukaa sana pale. Don Lama alimwandikia SMS ya Halima kwamba wanaondoka, wakutane kesho hiyo katika hoteli wanayokutanaga. Halima akakubali. Sherehe iliendelea hadi jioni, watu wote wakatawanyika, wakarudi nyumbani. Halima amemaliza chuo rasmi. Ilipita kama wiki moja baada ya Halima kumaliza chuo. Siku hiyo Halima alikuwa anafua hapo uani. Wakati akiendelea kufua, mama yake yani Anaendelea kufua sasa na mama yake. Wakafika wageni wawili, walikuwa ni watu wa makamo, wote wanaume. Hawa wageni walikaribishwa ndani na mzee Shabani wakati walikuwa sebleni. Halima hakuwajali sana zaidi ya kuwasalimia tu, akijua ni rafiki zake na baba yake. Wale wageni walikaa hapo kwa takriban dakika 40 kisha wakaondoka. Baada ya wageni hao kuondoka, ndipo mzee Shabani akamuita mama Halima. Unaona? Mama akaenda sebleni ili amsikie mumewe anasemaje. Wakati akielekea sebleni akamwangalia Halima, yani jicho fulani. Mama alifika sebleni, mzee akampa taarifa juu ya huo ugeni uliokuwa hapo. Kumbe huo ugeni walikuwa wameleta posa. Kuna kijana yule Bilali wa msikiti anaosali mzee Shabani, yani ile mwadhini, kijana anaitwa Jabiri, ndio anataka kumchumbia nani? Halima, na kisha amuoe. Mzee alipompa hizo taarifa Halima, ikabidi mama ashauri kitu. Alipomwambia mama, mama akashauri kitu. Hilo swala linamuhusu Halima. Mimi naona tu tumuite ili tumsikilize, kwani ataridhia. Sawa. Mama alisema sawa, tumuite, ila sitopenda kama atakataa, maana huyu kijana ni mtu mzuri, pia anaishi kwa misingi ya dini. Mzee anapiga debe. Atataka mwanaume gani sasa? Baba alikuwa anaongea sasa. Mama akainuka akamfuata Halima. Mwanadada Halima akaja. Sawa. Alikaa kisha akamsikiliza baba yake. Baba akamfahamisha hilo swala. Halima aliposikia hivyo akashusha pumzi. Akashusha pumzi.
Naam, mtazamaji, hiyo ndio simulizi ya Majuto ya Halima. Nadhani umeweza kusikia Halima sasa ameweza kuchumbiwa, imeletwa posa nyumbani kwao ya Bilali, yani yule muadhini wa msikitini. Mzee Shebi anataka mwanaye Halima aweze kuolewa kutokana na kijana huyu tabia zake, anasema mwenendo wake ni mzuri, lakini pia katika msimamo wa dini yupo vizuri. Sasa upande wa Halima itakuwaje? Je, hatakubali posa hiyo? Hatakubali kuolewa na kijana huyo mcha Mungu? Ukitaka kufahamu zaidi, endelea kutizama First Tv TZ katika kipindi chako hiki pendwa kabisa cha Maisha ni Fumbo kinachoruka moja kwa moja ndani ya chaneli hii. Ni mimi ndugu yako Mr. Ink, naendelea kukusihi usisahau kusubscribe ili uweze kupata vitu vyote ambavyo vitakuwa vinaruka katika chaneli hii. Utakuwa wewe ndio wa kwanza kuvipata kama ukisubscribe, lakini pia kama ukipenda unaweza kulike, comment yako muhimu sana, lakini pia na kushare. Ni mimi ndugu yako Mr. Ink, either you like you can call me MK. Nakushukuru sana kwa kuweza kuungana na mimi kuanzia tamati mpaka mwisho wa episode hii. Bwana Rama, tunawaachaje wapenzi watazamaji ambao wameendelea kutusimulia
Hivi kwani hata kibogoyo akifa ataacha pengo?
hapo sasa?